Kwa utaratibu wetu na mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameenguliwa au kukatwa. Naomba nisisitize, kwa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, toka huko mchakato ulipoanza katika vikao vya uchujaji mpaka sasa hakuna mtu aliyeenguliwa, aliyekatwa kama ambavyo inaripotiwa katika vyombo vya habari. Nimeona huyu kapenya, huyu kafyekwa, huyu hayumo kwenye tatu bora. Sasa nataka nitumie nafasi hii na nyie mtupelekee ujumbe. Hakuna aliyekatwa, hakuna aliyeenguliwa, hakuna aliyefyekwa. Wote huo ni mchakato unaoendelea katika chama chetu, na kama nilivyosema ni kwamba mchakato huu wa uteuzi utahitimishwa na kikao cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hapo ndo itakuwa mwisho wa kupata majibu ya mchakato mzima ya wagombea wanaoteuliwa kwenda katika kura za maoni. Maana zoezi hili sasa kamati kuu itakapohitimisha, tutatoka kuwaambia walioteuliwa kwenda katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Zamani nyie mnajua ilikuwa watu wote wakigombea na wote wanaenda kupigiwa kura za maoni. Kwa hiyo tumesema kwamba utaratibu wa sasa watateuliwa wachache ili kwenda kupigiwa kura za maoni na vikao ambavyo vimeainishwa vya kura za maoni katika ngazi ya kata, katika majimbo, katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi, mikutano mbalimbali ambayo imeainishwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo sasa walioshinda katika kura za maoni, mchakato tena utarudi kwa maana ya uteuzi sasa wa mwisho kwa ajili ya kupata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi